Bana, ni siku mbili tangu Harmonize basi ya introduce nyimbo yake mpya ambayo anaita Side Nigga. Kwa hivi sasa basi tunaweza kusema kwamba nyimbo hiyo ina siku mbili katika mitandao ya kijamii tangu ianze kufanywa promotion, na pia moja ya Sound City Africa imeposti nyimbo hiyo ya kwake Harmonize kupitia mtandao wao wa Instagram. Sasa kile ambacho kinawashangaza watu wengi, Harmonize amekuwa na mabodyguard katika moja ya sehemu za starehe akiwa anashuti video yake ya nyimbo mpya. Watu wengi wamekuja kushtukizwa tu kwamba Harmonize yupo sehemu hilo na anashuti ngoma hiyo. Imekuwa sio kitu cha kawaida kumwona msanii katika sehemu za kawaida kawaida, bali sehemu zile za starehe. Basi kwa hivi sasa basi Harmonize ameonekana akiwepo katika sehemu ya shooting akiwa anashuti nyimbo yake, huku msanii wake Ibra akiwa katika eneo la Dar es Salaam katikati kabisa ya mji, huku akiwa anashuti video katika sehemu ya barabara. Bana, itambulike kwamba katika sasa hivi kwamba Harmonize yuko back to back, ngoma juu ya ngoma, hapotezi muda wala shawishi wala hapunguzi aina yoyote ya kionjo katika nyimbo yake, bali anaendelea pale alipoishia katika nyimbo yake ya Single Again. Single Again imempa umaarufu na ndio maana Harmonize amekuja tena na nyimbo nyingine ya Kiingereza, ambacho Kiingereza hicho basi ni sio broken humo ndani. Watu wengi kadri nilivyoposti nyimbo ile basi kuja na comment wanasema kwamba Kiingereza ni broken, Kiingereza kiko hivi na vile, lakini nikupe tu hint kidogo kwamba Harmonize kwa hivi sasa Kiingereza chake ni international, labda tu kwenye masuala madogo madogo kwenye kuandika na kutype, lakini kwenye swala la kuongea anaongea Kiingereza in details, yani Kiingereza kile cha ndani kabisa ambacho hata wewe mwenyewe utajiuliza alisoma lini, alikijua lini na amekipata lini. Tutarajie kuona ngoma yake hivi karibuni, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.